Sasa Ikulu ile ilikuwa Ikulu, ile ilikuwa Islamic Propagation Center. Kuna viashiria vingi tu vinavyoonyesha kwamba ilikuwa na madarasa. Kuna mlango pale mmoja una maandishi ya aya ya Qurani, huko mlango pale Surat Al-Hijri 46. Pale Ikulu kuna mlango mmoja umeandikwa kabisa, watu wanafikiri ni michorochoro ya kuonesha culture ya kuchora, lakini aya ya Qurani. Udkhuluhu bisalamil aminini, ingieni kwenye nyumba hii kwa salama nyinyi mlioamini. Ni aya iko kwenye Qurani Surat Al-Hijri 46. Unaona iko kwenye mlango pale wa Ikulu. Hata leo ukienda mwambie mtu labda atakuonyesha, lakini utaweza kufikiri tu mtu kachorachora hivi na nini, kwa nini maandishi hapo pale. Sasa wakaijenga, sio kusema kujenga, wao wakatoa kwenye ile kwa ile na nini, wakai improvise, wakaiboresha iwe sasa ni makazi rasmi ya governor wa Kijerumani. Huyo wa kwanza akiitwa Von Wissmann nafikiri au nani wale wa mwanzo. Kwa hiyo ikawa ndio official residence ya governor ile Ikulu. Kuanzia hapo ikafanya sasa si center tena ya kusomesha watu, ni nyumba ya governor